Rafiki, leo ningependa tuzungumze kuhusiana na imani, kuokoa imani, saving faith, kutoka Yakobo 2:14, James chapter 2 verse 14, ambayo inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Maandiko yanasema kwamba rafiki, unapokuwa una imani lakini ile imani yako hakuna matendo pale. Wewe unasema kwamba una imani lakini yale matendo yako hauna matendo ya kuambatanisha sawasawa na ile imani ambayo unaizungumzia, ya kwamba itakuwa ni kitu bure. Sawasawa ni kwamba upo na chai lakini haina sukari, utaita chai kweli? Ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba unapokuwa na imani rafiki, ni uhakikishe kwamba imani yako iko na matendo. Ikiwa kwamba unaweka imani katika kufanikisha masuala yako katika maisha yako, je, yale matendo unafanya nini kuhakikisha kwamba ile imani yako inaendana sawasawa na yale matendo? Yale matendo yako ni sawasawa na ile imani, kwamba unapokuwa unafanya vitu katika maisha, jiulize swali tu moja kila siku unapoamka rafiki, ningependa tu uwe unajipatia changamoto. Je, hii imani inaendana na matendo? Haya matendo yanaendana na imani? Je, nasema nina imani katika maisha yangu ama nina imani na Mwenyezi Mungu, lakini ninatenda nini kuendana ama ile imani iweze kuendana na yale matendo ama kile kitu ambacho nakihitaji? Rafiki, siku ya leo nazungumza na mtu ambaye labda kuna changamoto mbalimbali ambazo unazipitia katika maisha. Umeweka imani, unaomba kila siku ama umekuwa ukiomba kila wakati na haujaweza kufanikisha, lakini inaweza kuwa jambo ni dogo tu kwamba ile una imani lakini haina matendo. Kila siku unataka Mungu akubariki na kitu fulani, lakini wewe unaketi tu unasubiri, na kuna mtu ambaye ameomba Mungu ambariki na kitu fulani, na kila siku anachukua hatua rafiki ya kwenda kuomba zaidi, kufunga zaidi, kumwambia Mwenyezi Mungu nahitaji hiki kitu katika maisha yangu. Rafiki, jiulize hii siku ya leo kwamba hiyo imani yako na yale matendo ambayo upo nayo inaendana? Je, hayo matendo na imani vinaendana? Kile kitu ambacho unakifanya rafiki, kinaendana na ile imani, ama imani yako na matendo yako imekuwa kwa muda gani, ama umeibeba vipi ile imani? Yale matendo yako unayoyafanya na ile imani ambayo uko nayo vinaendana kweli rafiki? Unajua kuna wakati mwingine unakuwa unaomba sana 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 tu, lakini unapata kuna vitu vinachelewa kufika, kuna vitu vinachelewa kujibiwa na Mwenyezi Mungu, ikawa tu ni yale matendo ambayo tupo nayo yanasababisha vile vitu ambavyo tunaomba haviwezi kufanikiwa. Kwa hiyo rafiki, leo nakupatia changamoto, hakikishe kwamba ile imani na matendo vinaendana. Ukiomba kitu, basi chukua jukumu la kwenda yale matendo yako yawe yanaendana sawa sawa na ile imani. Chukua jukumu la kuomba, kufunga, hakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anajibu kupitia yale matendo ambayo unayafanya. Chukua jichallenge kidogo, changamoto kidogo tu, amka asubuhi, jinyime tu vitu fulani, sema mimi leo naomba, imani yangu ni kwamba nitaweza kufanikiwa, na kutokana na hilo basi nitakuwa nafunga kwa muda fulani. Hilo ni tendo. Kwa hiyo rafiki, zidi kumwamini Mungu kwamba anatenda, lakini kumbuke kwamba imani bila matendo ni bure rafiki.